Nataka turejelee maandiko yetu ya Wakolosai 2 tuanzie 16. Wakolosai 2 tutaanza pale 16, 16. Wakolosai. Thank you Jesus. Wakolosai 2. Wakolosai 2:16 tunaendelea na kile tulikuwa tunajifundisha siku ya Jumapili. Hii siku ya nini ya Tuesday, ilikuwa Tuesday ya tuweze kuendelea kujifunza tu na tusiti kupata elimu zaidi, tupate mwanga. Tupate mwanga zaidi ndani ya Kristo. Kuna mambo mazuri kweli. Tupate mwanga zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Na tunaposoma Wakolosai 2, tunapoendelea tulipata kwamba kuna elimu humu ndani. Kuna mahali maandiko yanasema Wakolosai 2:8 kwamba angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na matanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Haleluya. Na tukisoma kwa tafsiri ya TKU inasema angalieni msichukuliwe mateka na mafundisho ya uongo kutoka kwa watu wasio na chochote cha maana kusema, bali kuwatanganya tu. Bali kuwatanganya tu. Mafundisho yao hayatoki kwa Kristo, bali ni desturi za kibinadamu tu, na zinatoka katika nguvu za uovu zinazotawala maisha ya watu. Haleluya. Elimu manake ni mafundisho. Elimu ndio tunapata mafundisho. Na manake angalieni mtu asiwafanye mateka. Unaona? Angalieni mtu asiwafanye mateka. Paulo anapozungumzia mambo haya, manake kulikuweko na mambo kama hayo. Unakuta kwamba Paulo anafundisha neema. Paulo anafundisha kwamba watu wamepata wokovu kwa njia ya neema. Haleluya. Yaani kwa imani yako ndani ya Kristo, nafaa tuelewe kwamba hata we mwenyewe haukuwa na imani. Maana maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia. Na unasikia ujumbe unaomhusu nani? Kristo. So chanzo cha imani ni kusikia habari njema inayotokana na Kristo. Ndio chanzo cha imani. Manake mwanadamu hana imani yake. Mwanadamu hana imani yake. Manake wewe unaposikia habari njema, alafu unaanza kuikubali habari njema, ndani ya hiyo habari njema kuna kitu kinaitwa faith. Ndani ya habari njema, habari njema na inayomhusu Yesu Kristo. Unapoisikiliza, ndani ya hiyo habari njema kuna imani. Hiyo imani inaingia ndani mwako, alafu inakusababisha uamini kwa kuitumia hiyo imani ya Kristo iliyo katika habari njema. Nje ya habari njema watu hawana imani. Wataamini kwa nini? Hawana. Lazima wao wamesikia kitu. Lazima wasikie kuna habari fulani. Ndio wakati ambapo hata tukirudi pande za Yesu, Yesu alipokuwa Galilaya, yani mwilini, alikuwa anasema imani yako imekuponya. Usifikirie mtu alikuwa anaponywa tu, lazima alikuwa amemsikiza Kristo. Anakuwa amesikiza kwamba Yesu wa Nazareti anaponya, anafufua, anafanya miujiza. Ndio sababu Bartimayo ameketi kando ya njia, anaposikia watu, makelele ya watu, kunawezekana aliuliza, maanake hii ya makelele ni nini? Akaambiwa Yesu wa Nazareti anapita. So akapasa sauti, maana alikuwa amesikia habari kumuhusu Yesu wa Nazareti, lakini hakuwa na uwezo, maana ni kipofu, hana uwezo wa kumfikia. Lakini kwa sababu amesikia zile habari, ndani ya moyo wake anaamini nikikutana naye nitapona. So aliposikia anapita, ilibidi apase sauti. Yesu anamwambia unataka nikufanyie nini? Nataka kuona.
Imani yake akasema imani yako imekuponya. Mama aliyekuwa anatokwa na damu, usifikirie akaamuka tu hivi akasema niende kukusa pindo la vazi la Kristo. Hapana. Alisikia habari kumhusu Kristo, alisikia habari kumhusu Yesu, ya kwamba Yesu wa Nazareti anaponya watu. Watu waliokaa kwenye vifungo miaka na miaka, watu waliosaliwa na mashida, watu waliosaliwa hawajiwezi, watu ambao hawaoni, vipofu, viwete, wamesaliwa katika hiyo hali, ama wengine wamefanywa katika hizo hali ya kwamba wakikutana na huyu mtu, hao watu wanapata uponyaji wao. So alipokuwa anaenda, alikuwa na imani ndani ya Kristo kwamba nikikusa tu, nikimfikia na nikuse tu kapindo la vazi lake, mimi nimepona. Hangeamini kama hajasikia habari kutokana naye. Kuna mtu anaitwa Rahab. Rahabu alikuwa anaitwa Rahabu yule kahaba. Rahabu yule kahaba. Rahabu kahaba, usifikirie yeye akakaribisha tu Wakeni. Lazima alikuwa amesikia habari kuhusu Mungu wa Israeli. Na alipoona hao Wakeni akatambua kwamba hao wametoka Israeli na lengo kuwa wamekuja kupeleleza hii nchi. Na kama wamekuja kuja kupeleleza hii nchi, ninamtambua Mungu wa Israeli kwamba huyu ni Mungu anawapigania Israeli, atawatetea, atawapa hii nchi. Alikuwa amesikia, ndio akasema tufanye makubaliano. Maanake akakubaliana na Mungu wa Israeli kwamba kweli atawapatia hii nchi. Imani haishi pasipo kusikiliza. Maandiko yanasema wataokokaje wasipoisikia Injili? Lazima wasikie Injili, ndio Injili ichenge imani ndani mwao. Ndani ya Injili, ndani ya habari njema tunapata imani ndani mwake. Angalia wakati Yesu yuko mwilini, anasema imani yako imekuponya. Kuna mahali pengine maandiko inasema hakuweza kufanya miujiza mingi kwa sababu ya kutokuamini kwao. Mahali watu walikuwa hawaamini, Yesu hakufanya miujiza mingi. Wakati watu wanamwamini, akienda hiyo area anafanya miujiza ya ajabu. Sasa tukirudi kipindi cha Yesu akiwa katika mwili, watu walipona kwa imani, yani walikuwa waamini Yesu atawaponya. Baada ya Yesu kutoka kwenye wafu, tunaamini kwa kasi ambayo Mungu amefanya ndani ya Kristo miaka 2000 iliyopita. Hauendi kwa Yesu Kristo ukimwamini naenda aniponye. Naamini kwamba miaka 2000 kazi aliyokuwa anaifanya msalabani iko uponyaji huko katika ile package. Package ambalo Yesu amelitoa katika msalaba, package ambalo Yesu amelitoa anaposulubishwa, limepepa uponyaji, limepepa kila aina ya majibu yetu ndani mwake. Manake ninaamini kazi timilifu ya Baba ndani ya Kristo. Ndio sababu watu wanapokonjeka, mtu anasema nasubiria niponywe. Leo hii hatuendi kukusa pindo la vazi ya nguo ya Yesu Kristo. Leo hii tunaamini kwa kasi njema, tunaamini kwa kasi timilifu ambayo Yesu alishaifanya. Wao nasikia ati siamini tu ukusa leo ukusa tu pindo la nguo la nini? Leo ukusa tu pindo la vazi ya nguo ya Yesu. Liko wapi? Pindo liko wapi? Tunaamini katika kasi timilifu ambayo Yesu amekwisha ifanya katika maisha yetu. Sasa Paulo anapoandika hizi habari kulikuweko na mafundisho ya ajabu. Paulo ameleta clear picture kwamba mwanadamu anaokolewa kwa neema, sio kwa juhudi, sio kwa matendo yake. Hebu sikia, wewe ulisikia Injili. Baada ya kuwa umesikia Injili, hiyo Injili ikaanza kugenerate faith ndani mwako, ukaamini kwa kutumia imani ya Kristo, ukamwamini Kristo, ukapata wokovu. Alafu unafika mahali unaanza kusema nikifanya hivi ndakuwa natunza wokovu wangu, maana hii ni mbaya, nikiifanya nitapoteza wokovu. Sasa nahitaji kuutunza wokovu wangu mimi. Unapoanza kuutunza wokovu, maanake sasa umeanguka kutoka kwenye neema, maana unajitunza, maanake unaona wokovu unafaa uelewe si mali yako.
Wokovu si wewe ulianzisha. Wokovu mwanzilishi ni Mungu mwenyewe. Ni kazi ya Mungu. Alianzisha. Maandiko yanasema ndiye mwanzilishi wa imani yetu na ndiye mkamilishaji wa imani yetu. Yeye ndiye alianzisha wokovu wako. Maanake ukishamwamini, anasema wote walio mikononi mwake Kristo hawatapokonywa, hatapotea hata mmoja. Ukishaingia ndani ya Kristo, yeye ndiye anayelinda wokovu wako. Hauhitaji kujilinda wala kuulinda wokovu wako, ama watu wanapenda kusema kutunza wokovu. Wewe huwezi tunza wokovu. Sasa watu wanafanyaje? Watu wamepata wokovu kwa njia ya imani katika neema, alafu wanasema nini? Wanafundishana namna ya kutunza wokovu. Unasikia, unafaa utembee vizuri, unaweza kuchukua, unafaa utembee vizuri, wokovu usipotee. Unafaa utembee vizuri, ili maana ukifanya hivyo utapoteza wokovu wako. Ukifanya hii ni dhambi, hii ni mbaya, usifanye hivi, usikuse hii, usishike hii, usifanye hivi. Sasa watu wanaanza wanafundishana. Yaani maanake wanasema neema haikufanya kitu, tusaidie neema. Neema inajisimamia, haisaidiwi. Unapoanza kutia matendo yako, unapoanza kutia juhudi yako katika neema, hapo ndio maandiko yanasema unajihesabia haki. Haleluya. Kuna mahali maandiko yanasemaje? Maanake unaposema unataka kutunza wokovu, unasema nikifanya hii ni mbaya, hii ni dhambi, nitapoteza wokovu. Sasa inamaanisha kwamba unataka kusaidia neema kutunza wokovu wako usipotee. Maanake inamaanisha kwamba wokovu huu ambao unaweza potea, huu wokovu umetolewa na mwanadamu, si Mungu. Kitolewacho na Mungu ni kitu kikamilifu na ni kitu kinachodumu milele. Unaposema nataka nijitunze namna hii, nataka nitembee hivi, nisije nikachukua, inamaanisha kwamba Mungu hana uwezo wa kukulinda. Wewe unataka kujilinda mwenyewe. Kama kuna makosa ndani ya maisha yako, dawa ya makosa yako ni neema, si sheria. Unapoanza kusema nikifanya hii ni unajua hata mtu anaweza kujitungia sheria mwenyewe. Anajitungia tu, anasema nikifanya hivi nitakuwa nimekosa, so mimi sitakuwa nafanya hivi. Wewe hujaiona watu wengi wamejiwekea sheria zao, lakini hizo sheria wanafunja kila wakati. Unafika mahali, for example, wanaambia watoto kama wamekuwa kuwa kubwa, wanamwambia kifika saa 12 kamili muko kwa nyumba. Mnakaa na mke wako, mnatunga sheria. Mimi napendanga hii, ukifanya hivi umekosa. Anaambia mnatunga sheria ya ndoa. Mimi ukipika chakula ngumu ama ukipitisha chumvi kwa chakula, hapo umenipita. Huwa nakasirika. So ni ujue wakati unaweka chumvi mingi umekosea. Sasa mama akiweka chumvi mingi kwa chakula, anajaribu kuongeza ongeza maji, maji inakuwa nyingi kwa chakula, chumvi haipoi. Sasa mama anajua kwamba nimepatikana leo. Anakuwa na wasiwasi. Kwa sababu gani? Sheria imeshatungwa. Palipo sheria lazima makosa yapatikane. Yaani palipopote sheria imetungwa lazima makosa yatakuwa. Sheria inatafuta makosa hata mahali ambapo hakuna makosa. Watu wametunga sheria lakini wanasifunga kila kunapokuja. Watoto wakuja saa 12 wanapitisha, wanakuja. Unajua kama ni saa 12 akapitisha hata dakika moja tayari amefunja. Utachapa mtoto sitaumisa tu. Maana atakuwa anachelewa tu. Saa 12 hachakuja. Hivyo utapika utachoka. Alafu mwenyewe utaona hata hii sheria ni kasiburi. Ishi kwa neema. Kubali kuishi kwa neema. Neema ni kitolewacho bure. Ni kitu kilichopatikana bure. Maanake ndani ya neema wokovu wetu ni bure. Hatuitishi kitu chochote, hatukaramiki chochote. Hatukaramiki chochote. Sasa Paulo anaangalia watu wamepata wokovu wao kwa neema. Baada ya kupata wokovu wao kwa neema, wewe unakuja unaanza kuwatungia sheria. Nimekuwa nikiambia mtu leo, nilipokuwa tunafundishana na mtu fulani leo, akaniambia, so mchungaji, unamaanisha wokovu ni rahisi? Maana mimi najua wokovu ni ngumu. Nikamwambia kama wokovu ni ngumu, Watu waliofanya wokovu kuwe mgumu ni wachungaji, ni wahubiri, ndio wameufanya wokovu kuwe mgumu. Lakini Kristo hajafanya wokovu kuwe mgumu. Kwanza Kristo si expensive, Kristo ni rahisi kwa kila mtu amwaminie. Akashangaa sana. Nikamwambia, wewe unaweza kuta wewe umepata baba yako amekaa miaka karibu 60, ameoa wake watano, na baba yako hamjui Yesu wala hajawahi okoka. Alafu wewe umeenda kuhubiria baba yako Injili, baba ameokoka na ana wake watano. Wakati ameokoka, alafu unamwambia baba, unajuaje? Unahitaji uache hao wake upaki na mmoja. Hiyo ni habari mbaya, habari njema ama mbaya? Ha? Wewe umepima wapi kumwambia baba yako afukusa hao wake? Na angalia amekaa na wao miaka hiyo 60, kama wanaishi kwa amani, wanaishi kwa upendo na anawapenda na amezaa nao watoto. Lakini wewe umekuja unamwambia kwa sababu umepokea Kristo, sasa unahitaji ufukuza hao wake wengine upaki na yule wa kwanza. Kwani hao wengine hawana haki kwake? Kwani hawapendi? Baba anaanza kutetemeka. Baba anaanza kushangaa, hata afadhali singeokoka. Kama huu ndio wokovu basi ni mgumu. Ni kweli. Kama inafikia hapo si wokovu ni ngumu basi. Nani ataweza wokovu? Kama wokovu unasababisha uache vitu ulivyo navyo, huo ni wokovu upi? Si ilikuwa siku kani nikasema swali kitu. Kama Mungu hataki watu washuke manywele, wamama wasivae longi, wasikae vile wamechipotoa. Mtu amekuja kanisani amechipotoa ama amevaa miniskirt ama ameshuka manywele na kama ni msichana amevaa longi. Alafu wewe unahubiri Injili mpaka anasema kwamba mhubiri, nimekubaliana na kile unahubiri. Alafu anasema nifanyeje niokoke? Unamwambia, unamuelekeza anaokoka. Alafu Yesu Kristo ameingia. So kama Yesu Kristo ameingia akiwa na marembo, inamaanisha basi hayo marembo hayamtishi Kristo. Kristo angekuwa na shida na yale marembo hafai kuingia. Anafaa aseme kwanza atoe. Lakini kama ameingia inamaanisha kwamba hana shida. Na hiyo huwezi msutua, huwezi mtetemesha Kristo. Alafu sasa Kristo ameingia ndani yake, alafu unamwambia sasa umeokoka, hii manywele uende utoe, hii earrings uende utupe, sasa usivae longi tena. Kama amekuja akiwa mlevi unamwambia usirudi tena kukunywa. Sasa huyu Kristo yupi ambaye sasa kwa nini aliingia? Angeniacha kwanza niende kutoa, baada ya kutoa hizi vitu zote, kama ni pombe niache, alafu afanye nini? Anikubali. Lakini amenikubali jinsi nilivyo. Maanake kama amenikubali jinsi nilivyo, Yesu hawezi ingia ndani mwako pasipo kuwa amekusaa. Wakati umeiamini Injili, unafanyika kiumbe kipya, unasaliwa kwa neno, unasaliwa kwa Roho, unakuwa ni kiumbe kipya. Haleluya! Maanake kwamba wakati umemwamini na wakati umemwamini ukiwa jinsi ulivyo, Kristo amekusaa spiritually. Lakini wanadamu wanaanza kuangalia nje, wanaangalia matendo, wanaangalia mwenendo wako, wanaangalia vile ulivyo, wanasema bado hujaokoka, kana kwamba hao ndio wamekufa msalabani. Wokovu ni kitu cha thamani sana. Kristo hawezi kuwa alitoka mbinguni ili akuja kushughulika na maadili ya watu, akuja kushughulikia tabia za watu. Tabia za watu zinafundishana na wanadamu. Hata serikali inafundisha tabia, inafundisha maadili mema. Kijana akiwa furuku furuku, kuna approved school, anapelekwa huko afundishwe maadili mema. Maadili inaweza fundishwa na kila mtu. Shosho wanafundisha, wamama wanafundisha, wasee kwa kina kukaa wanafundisha maadili mema, vile mtu anafaa tembee. Kristo amekuja ili ashughulikie asili ya mtu, amuondolee mtu wa kale, ampe mtu mpya, ampe mtu wa dhamani, ampe roho ndani mwake, afanyike kiumbe kipya, ya kale yao yameisha. Haleluya! Mambo ya tabia, mambo ya mabadiliko ya tabia ama mwenendo unakuja wakati unapoendelea kujifunza kuhusu Kristo. Utachuacha tabia zako wakati uchafundishwa wewe ni nani.
Mtoto wa rais anaweza kuwa analimia watu, akienda hospitali analipa pesa, akienda mahali anafanya hivi, hata watu wanamsuilia kwa sababu hajui yeye ni mtoto wa rais. Lakini ile siku rais atamwambia uacha kile unachofanya, ataanza kufundishwa tu ya kwamba unajua baba yako wewe, baba yako ndio mtawala, baba yako ndio ameketi katika kiti cha inji, yeye ndiye anatawala hao watu wote, wewe ni mtoto wa mfalme. Maana ukienda hospitali wewe unaenda unatibiwa bure. Rais analipa matibabu wapi? Akienda kwa hospitali, mpeni aende mpeni. Yaani wakiona watoto wake wala wanajua ni watoto. Wewe si andika mtoto wa tajiri katika shamba akulimie. Ukimwona analima shambani ni kwa sababu ni mtoto mkorofi, ni mtoto ambaye hajui baba yake, ni mtoto ambaye hana hacha ya baba. Watoto wakorofi. Unapoona watu wanatubutubu dhambi, wanasema hatufai, hatustahili, na wakati ambapo waliokoka dhambi yao iliondoka, manake ni wakorofi, hawataki kuamini katika neema. Maandiko inaposema mtu, maandiko inapozungumzia kuanguka kwa mtu ni kwa sababu hataki kuamini kile baba alifanya, yeye anataka kutia juhudi kwa kile baba alifanya. Haleluya! Yesu hahitaji msaada wako. Maandiko inasema halitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Ni kitu gani leo kitamfanya akuchukie leo? Baba hana chuki. Maandiko inasema katika kitabu cha Wakorintho, maandiko inasema kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili asiwahesabie makosa. Maanake Mungu anapoangalia dunia mzima hakuna hata mmoja Yesu anamhesabia makosa, kwa sababu ya dhabihu ya Kristo inayonena kwa ajili ya mioyo ya wanadamu. Dhabihu ya Kristo inanena ya kwamba Yesu alishakufa. Alishakufa, dhabihu ndio imesimama. Ukiamini hiyo dhabihu, unapata msamaha, unapata ondoleo la dhambi, unaishi maisha matakatifu. Haleluya. Unasikia mtu anasimama anasema, nataka kuzungumzia kuandika mambo matano ama mambo 10 ambaye ni standard ya utakatifu. Nataka kuandika mambo standard ya utakatifu. Ufanye siku hivi, ufanye hivi. Ukiangalia hizo standard zenye anakuandikia hata huwezi fikia. Utakatifu si kuacha tabia mbaya. Utakatifu si kuacha kufanya matendo maovu. Utakatifu unafanywa na Kristo. Ulipomwamini amekutenga, amekuchakua. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kama kuna tabia zinakusumbua, unapoendelea kufundishwa asili yako, wewe ni nani baada ya kuwa umemwamini Kristo, wewe ni nani? Asili tule tuvitapia vitapia tunaanza kutoweka moja kwa moja, kwa sababu neema inafanya kazi katika maisha yako. Sasa Paulo alikutana watu hawa, wanaambia watu lazima ufanye hivi ndio wewe umefikia hivi. Lazima Waisraeli walikuwa wanaambiwa lazima utairiwe. Baadhi ya Wayahudi waliookoka kwa imani, kwa neema, wanakuja wanaanza kuambiwa, wahubiri wengine wanakuja wanaambia hapana, lazima mtairiwe ndio muwe mmeokoka kamili. Kutairiwa maana yake lazima mshike sheria ya Musa, mshike torati ya Musa. Soma andiko inasema hivi: vivyo msimruhusu mtu yeyote, hiyo ni Wakolosai 2:16. Hivyo msimruhusu mtu yeyote awahukumu katika masuala yanayohusu kula au kunywa au kwa kutofuata desturi za Kiyahudi. Desturi za Kiyahudi hizo za kutairiwa hizo. Lazima unawe. Myahudi lazima anawe akikula. Myahudi ana desturi nyingi sana. Anasema watu wasikuja kuwachawishi na mambo yao ya vyakula na desturi za Kiyahudi, kusherekea siku takatifu, sikukuu za miandamo wa mwezi au siku za Sabato. Si leo kuna watu ambao wanashtaki wengine kwa sababu unasikianga aje? Kuna wale wako pia wanasema siku ya Jumapili ni siku ya Antichrist. Wako wanasema wale ambao wanaabudu siku ya Jumapili hao ni wanaabudu kwa siku ya Antichrist. Manake wanafunja Sabato. So manake kama tunaabudu siku ya Antichrist tunafanyika Antichrist. Mambo ya ajabu.
Kuna mtu anasema Sunday worship is the mark of the beast.
They are very good. Unakuta mtu anainuka tu anasema Sunday worship ni the mark of the beast. Iko kabisa wanasema hivyo.
Huyu Yesu ambaye anaabudiwa kwa masiku ni mdhaifu. Siku ziliumbwa na yeye mwenyewe. Sasa unaona mtu asiwashtaki kwa ajili ya Sabato. Wasi wako mpaka leo wanashtaki watu wa Sunday. Ya kwamba hao wanaabudu siku ambayo sijui imefanywa na Antichrist, sijui imefanywa na Bob, sijui ndiye aliipitisha, sijui kuna vitu wao wana create vingi. My friend, haichalishi. Unataka kufurahia ka Happy New Year? Unasikiaje? Unataka tu sherekee kidogo ka Happy New Year. Unaambiwa hizo ni vitu vya Illuminati. The mark of the beast, sijui na kadhalika. Unataka ujue maandiko yanasema kama mtu anasherekea kwa kumtukuza Kristo, kwa nini umhukumu? Yuko hapo kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Na hata kama huko hapo kwa ajili ya Kristo hainihusu. Hii hainihusu. Kila kitakachonihusu, je, unamjua Kristo? Umemwamini? Maana wanasema mtu asiwashtaki katika hii mambo ya miandamo ya siku. Anasema samani mambo hayo yalikuwa kama kivuli cha yale yaliyotarajiwa kuja. Kumbe ni mambo ya samani yaliyopitwa na wakati. Ni mambo ya samani. Lakini mambo mapya yaliyotarajiwa kuja yanapatikana katika Kristo. Ya. Mambo mapya ambayo yamekuja tayari yanapatikana ndani ya Kristo. Watu wengine hufurahia kutenda mambo yanayowafanya wajisikie kuwa ni wanyenyekevu na kisha kushirikiana na malaika katika ibada. Na ukweli kabisa, injili siko nyingi humu duniani. Mtu anakufa, wakati tu anakufa, alafu akafufuka, anaanza. Nilikutana na malaika, akanipeleka mbinguni na akanipeleka kuzimu. Na aliponipeleka kuzimu nilishangaa. Nilikuta waokofu waliokuwa wanafanga miniskirt duniani wako jehanamu ama kuzimu sijui. Yaani ukapoteza wokovu hawa. Unajua tunaamini sasa watu tunaamini tu kwa sababu hatuyaelewi maandiko, tunasema ni kweli. Kumbe wakapoteza wokovu. Nimepata mhubiri alifanya uasherati akafa akaenda jehanamu. Yaani wokovu kama mdhaifu mpaka mtu akifanya uasherati wokovu kakimbia. Kapaki hana Mungu. Yaani tukija kwa maandiko, mwanamke mzinzi anakuja mbele za Yesu. Anapaka Yesu mafuta. Wengine wanasema angekuwa na pia angekuwa amemjua huyu mwanamke ni nani. Yesu amfukusi. Sasa Yesu ameleta wokovu unakaa ndani ya moyo wa mtu, alafu sasa usinzi huo unamfukuza atoke ndani mwako. Kwa nini hakufukuza huyo mwanamke? Kwa nini mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, kwa nini Yesu hakumfukuza? Ati leo hii Yesu akakuja kukaa ndani mwako, alafu kafanya uzinzi, Yesu kakimbia. Ati Yesu amekimbia uzinzi. Na tukikuja katika akiwa kwenye mwili, alikaa na wenye dhambi. Ndani ya wenye dhambi kulikuwa na kila aina ya mtu. Msinzi, muuaji, mcha. Yaani walikuwa kila aina. Wamekaa wanataka kusikiliza huyu mtu tunamsikia sana ni nani. Lakini hakuwafukuza wala hakuwakemea. Maandiko yanasema Yesu Kristo alikuwa na marafiki wake, ama alikuwa rafiki wa watoza ushuru na wenye dhambi. Yaani hebu sikia kitu, walikuwa marafiki, marafiki, marafiki. Leo hii wakati wao wameokoka tu pap, wameshaanza. Sasa upatilishe kutembea kwako, marafiki upatilishe. Sasa umeanza kuleta chuki. Marafiki tumetoana mbali, tumesaidiana kwa vitu vingi, nitawatenga vipi? Haleluya. Sasa ujue chuki inaanza kukua, hati watakufuta nyuma. Kwa sababu gani? Wanakuhubiria hivyo kwa sababu anayekuhubiria hivyo anaamini ya kwamba wokovu ni wa muda. Unaweza okoka tena ukaupoteza wokovu wako.
Maandiko inasema asua hao watu ambao unasikia nikapata maono, sijui nimeota ndoto, sijui nimepata maono, sijui nimekufa nikafufuka. Alafu mtu anakuja anaanzisha huduma anasema holiness, huduma ya utakatifu. Alafu hiyo huduma ya utakatifu, utakatifu wenyewe umejengwa wapi? Katika mwili. Kivipi? Usishuke nywele. Ukiingia kanisani make sure umefunga kitambaa. Vaa nguo refu ifike miguuni. Usiweke pete mkononi. Usiweke earrings. So huo ndio utakatifu umetoka kuzimu. Yaani huo ndio kila ameenda kutoa kuzimu, ya kwamba watu hivyo ni vitu vya kuzimu. Hiyo habari inapokuja katika masikio ya mtu, mtu anatetemeka, mtu anashikwa na hofu ya ajabu, anasema kai, yaani mimi sijaokoka. Yaani mpaka mtu anasema mimi sijaokoka kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya mwili huu wa nje ambao unarudi mavumbini. Anasema hawa watu wanafanya vitu ambavyo vinawafanya wanakuwa wanyenyekevu sana. Kwa nini? Hebu sikia. Watu wengine hufurahia kutenda mambo yanayowafanya wajisikie kuwa wanyenyekevu na kisha kushirikiana na malaika katika ibada yao. Unajua ukisikia unasikia dhambi kubwa. Dhambi kubwa ni kuacha elimu. Maana ukikusia tu mtu elimu ni tokani kwa Mungu, kila mtu ameleta shida mpaka serikali. Sasa unasikia kama umeshinda elimu, my friend, hakuna kingine kitakushinda. Sasa kama umeshinda elimu, unajionaje? Mnyenyekevu wa ajabu. Mimi ni super. Unasikia dhambi nyingine kubwa inaitwa marembo. Alafu mtu anajitahidi inabidi aache tu kwa sababu hataki kwenda jehanamu. Si ameambiwa hivi vitu ni vya jehanamu, kama unaviweka kwenye mwili wako naenda jehanamu. So mtu anaacha tu kwa sababu hataki kwenda, ameokopa moto wa jehanamu. Wakati ameacha hivyo, anapokuona wewe bado unawekelea nywele, anasemaje? Ah, wewe hujakamilika. Wewe ni wa kuzimu wewe, wa jehanamu direct. Unasikia nakwambia ukifa. Yaani ukifa ni jehanamu direct bila pingamizi yoyote. Kwa sababu sasa yeye anaona kwa sababu ameacha kushuka, anaona sasa yeye ni mnyenyekevu wa ajabu. Sasa anaona huyu mwingine ana kiburi. Kwanza haswa kama unakuja penye pana kanisa ambalo linahubiri watu wasishuke nywele, wasifanye marembo. Alafu wewe umesikia, alafu uendelee kukucha nayo. Wanakuona wewe ni wa kiburi sana. Si ni kweli? Sema wewe ni wa kiburi. Usikii injili. Hata itatungwa kwamba kuna watu kweli wana mioyo migumu sana. Hata wakiambiwa wasikii. Wangojee moto wa jehanamu. Ukiwa na wewe umekaa hapo kwa kiti. Unasikia? Yaani unasikia ai wanamaanisha nina kiburi, nina moyo mgumu, ningojee moto wa wapi? Wa jehanamu. Hayo mambo yanawafanya wanaonekana kuwa, maandiko yanasema anasema watu wengine wanafurahia kutenda mambo yanayowafanya wajisikie kuwa ni wanyenyekevu na kisha kushirikiana na malaika katika ibada. Maandiko yanasema malaika ndio washirikishi wakubwa sana katika kutoa torati, sheria. Mahali popote malaika walikuwa, lazima unasikia usishike, usionje. Hao ndio yani Musa na malaika ndio walishirikiana kutengeneza torati, sheria, si Mungu. Mungu kutokea tu kwa Ibrahimu. Na tunafaa tuelewe torati si ya kwanza. Injili ya neema ndio ya kwanza. Ilihubiriwa kwa Adamu, nini kwa Ibrahimu akaamini neema, akapata, akahesabiwa haki. Torati, maandiko inasema torati imekuja kuingilia. Alafu maandiko inasema torati iwezi katangua ile ahadi. Ahadi ambayo Ibrahimu alihubiriwa kwamba Kristo, kwamba Roho, watu watapata wokovu kwa njia ya haki, kwa njia ya imani katika neema, yani bure. Ibrahimu akaamini. Torati imekuja kuingilia humu katikati. Na maandiko inasema torati ilikuja kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya makosa.
Kwa sababu ya hukumu wa mioyo. Wana wa Israeli walikuwa wapewe maneno ya uzima, walikuwa wapewe neema, wakaikataa neema. Na wakaambia Musa, wewe zungumza na Mungu kwa niaba yetu, hatutaki hata kumsikiliza. Wakakataa. Musa alipoangalia, Musa alikuwa na uwezo wa kusoma moyo wa Mungu. Musa alipewa uwezo wa kusoma moyo wa wanadamu. Musa aliposoma ndani ya mioyo ya wanadamu, wanadamu hawa wa Israeli wakamwambia Musa, sisi hatutaki kuzungumza na Mungu, wewe tupe maagizo tutayatii. Oh, Musa ikabidi atengeneze maagizo ambaye ndiyo sheria. Usifanye hivi, usifanye hivi. Walisema hayo ndio watayatii, lakini hawataki kuamini Mungu katika neema. Hawataki kuamini ahadi ambaye ni Kristo. Kristo alikuja katika mlima Sinai, wakamkataa mchana mweupe. Akamwambia Musa, tupe maagizo, maana tupe tu sheria, sisi tutaitii sheria. Sasa maandiko inasemaje? Watu yani wanafurahia kutenda mambo yanayowafanya wajisikie kuwa ni wanyenyekevu na kisha kushirikiana na malaika. Nao wanazungumza juu ya kuyaona mambo hayo katika maono. Wanazungumza juu hayo mambo tutayaona mbele, ambao wanakuja nayo, wameyatoa. Unasikia kwamba nimekuwa na maono usiku. Nimekuwa na maono usiku. Wako nasema maono. Maono direct tu Yesu ndiye amesema haya. Tutafanyaje?
The Message imehusisha mpaka maono. The Message imehusisha mpaka maono.
Inasemaje?
Inasema, don't tolerate people who try to run your life, ordering you to bow and scrape, insisting that you join their obsession with angels and that you seek out visions.
Yeah. Yeah. We. Yeah.
There are a lot of hot air that's all they are. They are completely out of touch with the source of Christ.
Yeah.
Christ who puts us together with one piece, whose very breath and blood flow through us.
Yeah.
He is the head and we are the body.
Yeah.
We can grow up healthy in God only as he nourishes us.
Yeah. Shida iko kweli. Unasikia? Yaani kila mtu akicha kwa pulpit unasikia nina maono. Fundisha atakayolihubiri lazima litatokana kwamba nilikuwa na maono. Baada ya kumaliza kueleza maono. Nashukuru sana kwa sababu ni mambo mengi nimeyasikia sana kwa watu ambao wanaitwa watu wa maono. Nimekuwa na Yesu siku ameniambia hivi. Sasa atasema kwamba wacha nianze na maono ambayo Mungu amenifunulia. Unajua hayo maono atakuwa ametafuta vipengele vya sheria vitakavyo visupport hivyo vitu. Alafu anaanza kusema maono, nikaona watu, nimeona, alafu anasema nimeona watu wawili tu ndio walinyakuliwa. Watu wengine wote tu ni Kenya mzima. Hakuna, yani watu wawili ama watu sita ndio walikuwa wamenyakuliwa Kenya mzima. Watu wengine wote hakuna hata mmoja. Na unajua kanisa saa hiyo lina watu zaidi ya 6. Sasa mtu anashindwa kwa watu 6 nimo ndani kweli? Alafu anafundisha, alafu anafundisha, alafu anafundisha, analeta vitu wa kwamba nikaambiwa watu wamewachwa kwa sababu gani? Kwa sababu ni wenye dhambi, hawafanyi vile Mungu anataka. Na walio kanisani hawatoi fungu la 10, wengine ni wezi, wengine wameshuka manywele, niliambiwa hizi nywele ni mbaya, sijui nini. Yaani wakati atamaliza hata kabla hajamaliza watu wanatondokwa na machozi. Na hata akikosa adabu sana anasema kwanza hili kanisa hili letu hili kanisa. Yaani nimeona alikuwa tu mtu mmoja ambaye amefaulu kwenda na ni mchungaji. Ama usikie huyo mtu sitamsema. Huyo mtu sitamsema. Lakini alikuwa tu mmoja, wengine walipaki. Watu wanashikwa na hofu. Mahali kuna hofu, hofu haitokani kwa Kristo. Mahali popote Kristo alikuwa akitokea wanafunzi, anawaambia kuweni na amani, muwe na amani. Lakini angalia maono yake yametia watu hofu.
Wanalia machozi, oh, kanisa linalia. Alafu wakati watu wanalia, wanakaakaa, oh, kitu nimebaki, Yesu nisamee makosa yangu, mimi sifai, mimi sistahili, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni konokono, mimi siwezi, mimi ni mtoto tu, sistahili mbele zako hata kuchipiwa na wewe, mimi sistahili hata kuitwa mwanao, mimi sistahili. Sasa hao watu wanaona wanafanya kitu cha maana mbele za Mungu. Kanisa watu wanakaakaa kwa mafumbi. Alafu unajua nini? Wakati nabii anaanza kuongea, baada ya watu kutubu na kulia, nabii anaanza kuongea kwa hasira, vile atawafukuza, vile ambavyo mchafanya chochote, vile hamfai, vile hamstahili. Unakaa chini sasa, watu wamelia, tumelia, hata wala wao walio wamelia, machozi yametoka, wameconfess na vinywa vyao. Lakini nabii akizungumza, kwanza anasema vile atawafukuza baadhi yenu humo ndani ya kanisa. Unasikia hata hamjatubu chochote. Yaani unakaa chini unajiuliza, what is going on? Ni nini? Yaani huyu roho ana mapendeleo vipi? Yaani tutubu vipi ndio akubali kwamba tumetubu? Mimi sijawahi ona watu katubu kanisani wakilia alafu roho akasema kwamba leo mmetubu vizuri, nimewasamehe kabisa. Sasa hata kama atawatia moyo, kutakuwa na masharti kwa kila atakachosema. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyinyi mumejitia katika juhudi. Kwa sababu nyinyi mumeidharau neema. Mnasema tunaweza tukajitunza, tunaweza tukalinda wokovu wetu. Sasa kitakachonenwa na nabii lazima kitahusiana na maneno ya sheria. Maana anachokifundisha ndio atakachokinena hapa. Ndio kinasababisha haya matukutuku yote. Yaani nimekuwa na maono mpaka maono inakutisha. Nimeona kwa maono mchungaji wetu akifanya usharati. Huyo Yesu ambaye anafunua mchungaji na usharati wa ajabu sana. Acha ulize tu swali, Yesu amekufunulia mchungaji wako anafanya uasherati. So wewe unafikiria utakuja kanisani? Kuna uwezekano uendange kabisa. So huyu Yesu ambaye anakupomoa ni yupi? Yaani unaona mtu anaota, yaani nimeota ndoto ya ajabu sana. Yaani nimeota Bwana ili, yaani nimeona mimi ni mbaya sana. Yaani mimi ni mwenye dhambi kweli. Yaani mimi sistahili kweli. Yaani nimeota ninafanya vitu vya ajabu. Yaani natenda dhambi. Kwani huyu roho anakukumbusha ati anakumbusha. Ama unasikia ati nimekumbushwa vitu vilivyopita mpaka nikashangaa. My friend, hapo Roho Mtakatifu hayuko. Roho Mtakatifu hafanyi watu wajisikie kuwa wenye dhambi. Roho Mtakatifu anafanya watu wajisikie kuwa wana uhuru, wana haki. Nikaa naambia mtu hivi, kanisa linaweza kufukuza kanisani kwa sababu hautendi vile wanavyotaka. Kanisa linaweza kufukuza kanisani kwa sababu umefanya uzinzi, kwa sababu umefanya uasherati, likakufukuza. Lakini neema, ujua wanapokufukuza wanasema hufai, umefanya dhambi kubwa sana, kile ambacho kitendo ambacho umefanya. Lakini unapokutana na Yesu wa neema, neema inakuambia mwanangu, ninakupenda. Mwanangu, uliokolewa kwa neema, umepata wokovu kwa neema. Wokovu ni wa dhamana, ni wa milele. Dhabihu ambaye ni Kristo inanena kwa ajili ya maisha yako. Hey. Maandiko yanasema pale nyuma, sadaka zilitolewa kila mwaka watu wasamehewe. Lakini tukija kwa Agano Jipya, Yesu kafanya mara moja. Tumesamehewa mara moja. Na hakuna kwa maandiko mahali maandiko inasema mtu ambaye amemwamini Kristo aungame dhambi kwa Mungu. Hakuna. Maandiko inasema ungamaneni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi. Maanake nimekukosea, nikuombe msamaha wewe, si Mungu. Tulifundishwa tofauti. Wewe umeenda ukaiba simu ya mtu. Wewe umeenda umekosea mtu. Alafu unamwomba msamaha, anasema mimi sina shida, wewe muombe Mungu msamaha. Kwani nilipia Mungu? Mimi na wewe ndio tunafaa tutengeneze. Si wewe ndio nimeipia simu? Kwa nini tumuhusishe Mungu mahali hayuko?
Wokovu ni kazi endelevu, hauna kikomo. Watu wameokolewa kutoka kwenye dhambi, bado kuna tabia na matendo ambayo hayafai. Wanahitaji Mungu, wanahitaji Kristo awatie nguvu, yaani Kristo, wanahitaji upendo wa Mungu katika maisha yao ili wapate kushinda yale matendo, wapate kushinda ule udhaifu wao. Hawahitaji kukemewa. Mtu anakuja anakemewa mpaka anasema kai, kweli wewe mhubiri amenena kweli. Mtu anaangalia anaona hiki chenye naambiwa niache, sina hiyo neema ya kuacha. Nimejaribu kuacha nimeshindwa. So njia rahisi, badala ya kukuasa mtu, wacha nichipe shughuli, ama sio hivyo? Na kama ningepata mahali ambapo wanaweza nikubali jinsi nilivyo, niendelee kufundishwa, nijielewe, nitaacha. Lakini kwa sababu wameniwekea vikwazo, sheria, matusi, nitaenda jehanamu, sifai, wacha niondoke, niwaachie kanisa. Ndio sababu watu wengi wametoka makanisani, kwa sababu wanakemewa kila kunapokuja, wanatunishwa, wanafanya kuwa robot. Mtu anakutondosha kutoka kwa kichwa mpaka kwa mguu, mpaka ukirudi kwa nyumba una majeraha ya ajabu. Hiyo si neema. Sasa anasemaje hapa? Anasema nao wanazungumza mambo ya maono, wasiwasikilize wanaowaambia, msiwasikilize wanapowaambia kuwa mnakosea kwa sababu hamfanyi mambo haya. Umesikia? Nafikiri hii iko clear. Paulo anasema hivi, hawa watu wanakuja nao wanazungumza juu ya kuyaona mambo hayo katika maono. Alafu anasema msiwasikilize wanapowaambia kuwa mnakosea kwa sababu hamfanyi mambo haya. Unasikia? Unasikia kwa sababu hebu sikia, nirudie kusoma. Wanasema wanapowaambia kuwa mnakosea kwa sababu hamfanyi mambo haya. Mambo gani? Mfano, wakati wewe unaambiwa usishuke nywele, alafu kwa sababu umekataa unaendelea kushuka nywele, maanake haufanyi mambo waliokuambia, maanake umekataa kufanya kile umeambiwa. Paulo anasema msiwasikilize watapowaambia kwamba nyinyi ni wabaya, nyinyi ni wenye dhambi kwa sababu mumekataa kufanya mambo ambayo tumewaambia. Msiwasikilize. Msiwasikilize wanapowaambia kuwa mnakosea kwa sababu hamfanyi mambo haya. Ni ujinga kwao kujisikia fahari kwa kufanya hivyo, kwa sababu mambo hayo yote yanatokana na namna mwanadamu anavyofikiri, hayatokani na Mungu. Yaani mwanadamu anakaa tu chini, alafu anakaa chini anatunga kitu, anasema hiki kitu nikilinganisha na mambo ya Yesu hakina faida. So maana yake hakifai kabisa hiki. Acha niende kwa maandiko. Anaenda anatafuta, anakutana na kamaandiko, analeta. Anakwambia kitu fulani hakifai kufanya, ni dhambi sana, kinapeleka watu jehanamu, usifanye hivyo.
Kama ile ya kupiga makofi kanisani. Mtu ameshai quote Ezekiel, mahali Ezekiel akasema hiyo kifungu hatufai kupiga, yaani ile kifungu inasema wasipige makofi. Sasa akaquote watu wasipige makofi.
Kanisani. Yaani mtu anakuwa tu kipengele mahali. Yaani hata huenda alifikiria tu akasema na makofi. Makofi ina maana kweli? Ah, sioni. So unajua wakati unafikiria hivyo ukiendaenda kwa maandiko unakutana na kitu hapo ndani. Sasa mtu anainuka tu anasema makofi haistahili kupigwa kanisani ni dhambi. Sasa unajua anaposema hivyo wakati tu maana ni kitu mmezoea. Wakati unasema tumpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Ai. Dhambi. Dhambi. Yaani hawa watu wa ajabu. Ninapozungumza sizungumzii mtu, nazungumza watu wako wa aina.
Tulikuwa tunaambiwa hata zingine, ukijua mikono yako imeguza mahali pabaya usiinue.
Hata unatamani kuinulia Yesu mkono, lakini
Ukijua mikono yako imegusa mahali pabaya, usiinue.
inaweza hata chomwa huko.
Wanasimama na ile ya Timothy na wanaume wasinini wainue mikono ambayo ni safi mbele za Bwana.
So we my friend,
Ukifikiria hapo,
ukijua kwamba njia zako si nzuri, usishiriki meza ya Bwana.
hata madhabahu
Ama usifike kwa madhabahu. Watu wametungiwa sheria. Ukiwa mama akiwa siku zake za hedhi, hata asikaribia kitu kinaitwa madhabahu. Hii itu madhabahu, hii ni pulpit. Madhabahu China, madhabahu sana ni majina yaliyotumika kwa Agano la Kale. Tukicha kwa Agano Jipya hakuna madhabahu. Ni pulpit iko. Kama kunayo madhabahu ni mtu ambaye amekaliwa na Roho Mtakatifu. Maana hapo ndio Roho anakaa. Sasa nasema kwa sababu mambo hayo yote yanatokana na namna ya wanadamu wanavyofikiri, na kweli wanadamu wanafikiri mambo ya ajabu. Nikwambia mengine. Unaangalia hii. Ukiangalia hii, unaangalia unaanza kuilinganisha na nini?
yote.
Si ndio mazi? Asi anasema ni mambo yanatokana na fikra tu za wanadamu. Wewe unaangalia mpaka unaiframe pole pole. Kichwa, kamkia, kaulimi, imeingia. Unakuja, unaanza kutafuta tafuta vile naambia watu hii kitu si nzuri. Si nzuri. Yaani ni mambo ya kuwasa tu na unayatunga. Hata hizi nywele mnazotengeneza, wameshatengeneza wanasema ni nyoka pia. Wanasema ni manyoka kwa vichwa vya watu. Alafu kuna hizo picha wanasitengeneza. Wanatengeneza zile picha, alafu video siko pia ambazo zinaonyesha hizo vitu. Ya kwamba hii ni manyoka umeweka kwenye kichwa.
Hufai kuishi kwa rental house.
Mwingine unajua mwingine hatumfai?
Hufai kuishi kwa rental house.
Wewe hufai kuishi kwa rental house, ni dhambi. Kuna mwingine unajua alisemaje ndugu Manzi? Bwana tuna encounter vitu nyingi sana. Mwingine akasema kwamba shetani alikuwa na mkutano na Mungu. Ni uchumbe tena wa kukufa na kufuka, sijui ilikuwa maono. Akasema shetani alikuwa na Mungu kwa mkutano, na shetani akamuuliza Mungu kwamba, akamwambia Mungu, wewe una afisi. Una afisi nzuri. Mimi sina afisi. Hata mimi nataka unipe afisi.
Nimesikia hiyo.
Umeshaisikia? Yeah. Mungu akamwambia sasa wewe unataka afisi, haiwezekani. Akasisitiza. Mungu akamwambia wataka afisi wapi? Akasema nataka afisi kwa kichwa cha mwanamke. Hebu niambie kama uko hapo mwanamke kwa hiyo kanisa unasikiaje? Yaani shetani kaomba ruhusa kwamba apate afisi yake akaange kichwani mwako. Alafu anasemaje? Ndio sababu wanawake wanatenda dhambi sana. Ndio sababu manywele wameweka kwa kichwa. Sijui ndio marembo, sijui ndio nini. Ni kweli ukiangalia unasemaje? Ni kweli kabisa. Na tukaamini kabisa.
Kama ni hivyo, mbona mwanaume akinyoa vingine wanaleta shida? Maana ofisi ya shetani kwa ofisi ya wanaume.
Yeah. Shida iko kweli bana. Eh? Hey.
Pia mtu alisoma hii kipengele Ezekiel 25:6.
Ezekiel 25:6.
Maana Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu umepiga makofi na kupiga mshindo kwa miguu yako na kufurahi juu ya nchi ya Israeli jeuri yote ya roho yako, basi tazama, nimenyosha mkono wangu juu yako. Mimi nitakutoa uwe mateka ya mataifa, nami nitakukatalia mbali na kabila za watu, nami nitakuangamiza usiwe katika nchi hizo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nitakukomesha, nawe utajua kuwa mimi ndimi Bwana. Utabiri dhidi ya Moabu.
Wah.
Sasa imemaliza tu vizuri utabiri dhidi ya Moabu,
Utabiri dhidi ya Moabu.
lakini amequote ni kwa kanisa,
Ni kanisa. Na Moabu, elewa, Moabu
walikuwa watu wa mataifa.
walikuwa watu wa mataifa, hawakuwa sehemu ya Israeli. Haya, anasema hivi. Kwa sababu ya nasema namba 19, hawachafungamanishwa na kichwa. Kristo ndiye kichwa na mwili wake humtegemea yeye. Umesikia? Kristo ni kichwa, mwili wake ni kanisa. Tunamtegemea Kristo. Hatutegemei juhudi zetu sisi. Tunategemea Kristo. Sitegemei Unajua kutegemea juhudi inamaanisha kwamba uache kila kitu kwa sababu ya Kristo. Naye Kristo maana anasema haya mambo hayakusi kichwa. Hayakusi kichwa maana yake hayahusiani na kichwa ambacho ni Kristo. Hayawezi kuleta unajisi katika kumnajisi Kristo akae ndani mwako. Alafu anasema na mwili wote umetegemea yeye. Kwa sababu ya Kristo viungo vyote vya mwili vinatunzana na kusaidiana kila kimoja na kingine. Hivyo mwili hupata nguvu zaidi na kufungamana pamoja kadri Mungu anavyowawezesha kukua. Umesikia? Mungu anavyowawezesha kukua. Tunahitaji kukua. My friend, ukweli huwezi ukakua katika roho kama unafundishwa kuhusu asili ya mtu wa kale. Huwezi kukua. Kama wewe unafundishwa kwamba wewe ni mwenye dhambi na huku umeshaokoka, maanake unafundishwa kuhusu asili, utu wa kale. Maandiko yanasema utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo ukakufa. Tuko na utu mpya. Mahali popote wanakufundisha wewe ustahili kwa sababu ya makosa, ama unasikia kuna mwenye haki, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Maanake hata mhubiri anasimama anasema hata mimi mnaponiona hivi, mimi sijakamilika, mimi ni mwenye dhambi. My friend, my friend, huwezi ukakuwa, hautakuwa. Lakini mahali ambapo unafundishwa asili mpya, maandiko yanasema mtu akishakuwa ndani ya Kristo anakuwa ni kiumbe kipya. Sasa ya kale yamefanya nini? Yamepita. Mahali utafundishwa wewe ni nani baada ya kuokoka, umekuwa nani? Yaani ufundishwe kuhusiana na asili yako mpya, utakuwa. Ufundishwe Kristo alifanya nini kwa ajili yako na anaendelea kufanya nini kwa ajili yako. Ukifundishwa hivyo utagrow. Utagrow. Alafu anasema hivi, mlikufa pamoja na Kristo na kuwekwa huru kutoka katika nguvu zinazotawala dunia. Wewe unaelewa nguvu zinazotawala dunia ni sheria tu. Usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, usiue, na kadhalika. Hivyo kwa nini mnaishi kama watu ambao bado mungali wa ulimwengu? Nina maana kuwa kwa nini mnafuata sheria hizi? Umesikia? Kumbe hiyo sheria ndiyo nguvu ambayo imetawala ulimwengu. Sheria ndiyo nguvu ambayo imetawala ulimwengu. Na anapozungumza hivyo, tunaona anasemaje? Kwa nini mnafuata sheria hizi? Wakati ule wa Musa, watu bado walikuwa wanakuja, yani Paulo si amefundisha neema. Wengine wanakuja pole pole, wanaanza kuwafundisha sheria. Ujue ukishika hii umekosea. Ukifanya hivi ni makosa. Usipotahiriwa ni makosa. Huo si wokovu. Bado mko kwa sheria. Na sasa cha kushangaza, mpaka miaka 2000 Yesu aliondoa, alimalizana na sheria msalabani ikaondoka, bado watu wamekwamilia kwa sheria. Sheria iliyobaki ni makaratasi. Sheria iliyobaki ni makaratasi, haina nguvu kwa mtu aliye katika Kristo Yesu. Maandiko yanasema Warumi 8:1, hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu. Sheria iliyobaki ni vitu vinasomeka tu kwa maandiko, lakini haina nguvu dhidi ya mteule. Alafu anasema kwa nini mnafuata sheria hizi? Alafu anaanza usile hiki. Wewe hujawahi sikia unaambiwa usile kitu fulani? Hujawahi sikia? Hujawahi sikia? Si umesikia? Unaambiwa usile hiki kwa sababu ya ABCD. Usionje kile. Usionje kile tena. Usikuse kile. Ai. Yaani usile, usikuse, usinywe. Ya. Anasema hivi, sheria hizi zinazungumzia vitu vya kidunia. Umeelewa? Hata mtu akikwambia usishuke, vitu vya kidunia. Mtu akikwambia usiweke, mwanamke asivae longi, ni vitu vya kidunia.
Unapotaka kuomba ufanye nini? Ufunga kitambaa, vitu vya kidunia. Hati malaika. Alafu ujue Matthew, sisi tumeona mambo my friend. Sisi tulipewa hata maono inasema hivi. Hati nikaona ngazi imeshuka. Watu wanapanda wakienda mbinguni, sijui kuna ngazi level ya kwanza ya ngazi ya tu mpaka ya 12. Alafu unaambiwa hivi, na nikaona kuna watu ambao walikuwa wanaongozwa sijui na malaika, wamefunga kitabu, wamefunga vitambaa kwa kichwa. Na wale walikuwa wanaenda njia mbaya ya kishetani hii, wachafunga vitambaa kwa kichwa. Yaani mtu anaenda extend ya kukuambia kwamba malaika alikuja amefunga kitambaa kwa kichwa. Unajua ukisikia hivyo unasema ui, malaika kafunga kitambaa.
Ametoa wapi?
Sijui. Unaambiwa hivi. Sasa hebu ni mtu wa rohoni. Maana hivyo ni maono anaona katika roho. So katika roho kuna vitambaa. Kusema tu kweli. Maana anasema wale ambao walikuwa wamefaulu kwenda mbinguni walikuwa wamefunga vitambaa na nguo refu. Yaani Mungu mpaka hata rohoni kuna vitambaa zinafungwa. Unaambiwa malaika anakuja kama pato 15 minutes anakuja kanisani na kitabu anaandika register, ukichelewa dhambi. Alafu anasema ukichelewa utapata kitu. Wanaopata ni waliokuja mapema ndio watabarikiwa.
Naabudu malaika.
Alafu unaambiwa wewe hata ukiona watu hawajakuja kanisani, malaika wamekaa kwa viti, wamekaa kwa viti wanasikia. Alafu mhubiri anaanza. Ninaona malaika wameketi hapa, malaika wamekuja wametusingira. Alafu ikisiti utasikia malaika ako hapa na kitabu ndiye anaandika register kweli. My friend. Wanaabudu malaika hawa. Mali tumeanzia, maandiko yanasema ibada za kuabudu malaika. Maandiko yanasema anyway, tunasikiliza kutoka kwa mwana. Na huyu mwana anakaa ndani mwetu. Malaika wanasikiliza kutoka kwetu. Ni watumishi. Alafu anasema sheria hizi zinazungumzia vitu vya kidunia, vitu vinavyotokomea baada ya kutumiwa, ni amri na mafundisho ya kibinadamu tu. Anasema hivi vitu vinatokomea tu baada ya kutumiwa na ni amri za kibinadamu tu. Unajua anaposema hivi macho unapata kitu. Maana yake anamaanishaje? Hata hizo senye za Musa ni amri za wanadamu. Unaona amesema usikuse, usile, maana usiue, usisini, usiibe. Anasema hivi, anasema sheria hizi zinazungumzia vitu vya kidunia. Ai? Kumbe hata hizo za Musa, vitu vinavyotokomea baada ya kutumiwa, ai? Ni amri na mafundisho ya kibinadamu tu. Kumbe sheria ya Musa ni mafundisho ya mwanadamu, haikutokana na Mungu. Ni amri na mafundisho ya kibinadamu. Sheria hizi zinaweza kuonekana za busara kama sehemu ya dini zilizoundwa na watu ambamo watu huiadhibu miili yao na kutenda mambo yanayowafanya wajisikie wanyenyekevu. Lakini sheria hizi haziwasaidii watu kudhibiti tamaa zao za udhaifu wa kibinadamu. Umesikia? Baada ya kuwa wametungiwa, Musa akatunga sheria, haikuwasaidia kudhibiti tamaa za mwili wa mwanadamu. Waliendelea kufunja na kuua na kuharibu na kufanya kila kitu. Baada ya kuwa unasitunga kanisani, bado haitadhibiti tamaa. Kama tu mtu anataka kushuka atashuka, hatufanyeje? Na kila atafanya ataondoka kanisani ndio awe na uhuru wa kushuka. Si ni kweli? Maana vitu vya kidunia, vitu vya wanadamu. Na nafikiria mahali tumeanzia Wakolosai 2, wale ambao tumeanza na Wakolosai 2 mpaka tumeimaliza sasa. Unaweza kuwa na ufahamu kwamba mambo mengi ambayo umeyasikia nyuma yako yanayosema kwamba ukifanya hii ni dhambi, ukifanya hii ni dhambi, ukifanya hii ni dhambi, utapata ufunuo kwamba kumbe ni mafundisho ya kibinadamu, ibada za malaika.
Alafu pia hazina uthibitisho wa maandiko. Nimesema venye pia amesema ziko na uthibitisho wa maono.
Vina uthibitisho wa maono, lakini si maandiko.
Na ukiwa maono mtu yote anaweza kukuletea, hata mtoto. Ya, anaweza kukuletea maono. Nimeona hivi, nimeona hivi, nimeona hivi. Mimi nimesikia kuna manabii wengi, sitataja nabii yote, lakini kuna manabii wengi msingi wake haujajengwa katika maandiko, msingi wake mkubwa uko katika unabii. Unasikia nimekuwa na Yesu usiku katika maono, ameniambia hivi na hivi na hivi. Nimekuwa na mtu leo nikamwambia kwamba nyinyi watu ambao mnasema rapture itafanyika, angalia waliokuwa wanahubiri rapture leo wamenyamaza. Walikuwa wanaambia watu Yesu sasa kuanzia sasa hivi anafunuliwa, anakuja, rapture inafanyika. Watu wanaacha kila kitu kwa sababu ya rapture. Siku inapita. Leo hii siwasikiangi wakisema rapture. Uongo unaisha duniani. Uongo unaisha. Kweli lazima isimame. Kweli lazima isimame. Haleluya, tusimame.
Huduma namba tena inakuja, watu watoroke.
Eh?
Huduma namba tena inakuja, watu watoroke.
Torokeni.
Raundi hii tungeenda wapi sasa?
Niambie. Kwanza maisha peke yake imefikisha watu kwa ukuta. Sasa utafanyaje na hata huna hata cha kukimbilia chenyewe.
Watu walikimbilia kazi, kazi yenyewe hakuna.
Eh.
Ushago.
Wengine ushago hakuna pesa kweli.
Maumau pia wamefyeka.
Eh? Kudhihirisha kwamba hivi vitu ni vya uongo kabisa hivi. Eh?